Alright, ikiwa leo ni tarehe 28 March 2018, ikiwa leo ni Throwback Thursday, tunajikumbushia vitu vya nyuma. Karibu sana kwenye AyoTV Entertainment and my name is Bina Kasembo. Kama wewe ni mfuatiliaji mzuri wa social networks, especially Instagram, siku ya hivi karibuni tuliona star wa muziki wa Bongo Flava Msami alipostiwa na aliyekuwa girlfriend wake mwigizaji Irene Uwoya ambaye ni mke wa Dogo Janja. Na of course comments zilikuwa nyingi sana kutoka kwa mashabiki. Na miongoni mwa watu ambao walicomment katika post hiyo ambayo Irene Uwoya alipost ni mwigizaji Steve Nyerere ambaye alicomment na kuandika, umeanza tena we mwanamke do, leo umemkumbuka tena wewe huyo, linda ndoa, tushachoka vikao vya ndoa. Sasa basi AyoTV ikamtafuta Steve Nyerere ili aweze kuzungumzia kuhusu kile ambacho alicomment kwenye page ya Irene Uwoya.
Kwanza Uwoya ni rafiki yangu, ni ndugu yangu, lakini Uwoya ni Mrs. Ni Mrs. Dogo Janja. Kwa hiyo unapokuwa Mrs. kuna misingi ya ndoa na kuna miko ya ndoa. Neno Mrs. linabeba familia. Neno Mrs. linabeba heshima nje ya jamii. Neno Mrs. au neno Mr. Na ndio maana kuna maisha unapokuwa single heshima yako inakuwa haijakamilika sana. Lakini unapokuwa umefunga ndoa na mwenzako, aidha kwa dini yetu ya Kiislamu, aidha kwa dini yetu ya Kikristo, kuna heshima unaipata kwa jamii kwamba mke wa mtu huyo bwana. Umeshanielewa? Hata unapoenda katika nyumba zile za something something, ukiwa unaenda lazima ujifiche. Umeshanielewa bwana? Kwamba unajenga heshima ya Mr.
Ndio.
Mr and Mrs ina heshima yake. Umeshanielewa? Kwa hiyo sidhani, na ndio maana nasema hii mitandao hii tunaitumia tumia kidogo vibaya, kwa sababu sidhani kama ni sahihi unapoona labda picha ya Uwoya na Msama, alafu mimi ndo Dogo Janja, unadhani najifikiriaje? Wakati inawezekana kweli miaka ya nyuma walishafanya vitu vya mambo ya ajabu ajabu kidogo. Sasa mimi nataka kusema kitu kimoja kwamba sasa hivi Irene lazima sisi tunamheshimu kama Mrs. Dogo Janja. Na tukimuona Dogo Janja hatuna budi na udogo dogo wake ule na ushupavu wake ule ndo Mr. wetu. Tutafanyaje tena, ndo kaoa nyumbani. Kwa hiyo hatuna ujanja. Unayemkuta Anayetoka chumbani kwa mamako ndio babako huyo, si Dogo Janja baba yetu.
Babako.
Basi ndo tumeridhia tena.
Uliona kama kumposti ex girlfriend wake amemdhalilisha mume wake?
Hapana, siwezi kuingilia hayo maswala kwa sababu mimi hayanihusu. Lakini bahati nzuri tunataniana, kwa hiyo ninachokiandika kile inawezekana tu naweza nikawa natumia utani wangu, lakini kufikisha nini ujumbe kwamba Mr and Mrs ni watu ambao kwenye jamii nje inawaheshimu sana.
Ujumbe. Okay.
Yaani jamii ya Watanzania unapokuwa tu unasema kwamba mke wa mtu, kuna jamii nje tofauti ya yuko single huyo. Single hana adabu sana, hana heshima sana, kwa sababu single anaweza akaamua lolote. Umeshanielewa? Lakini Mr, umeshanielewa?
Yeah.
Mr ni kitu kingine au Mrs ni kitu kingine sana.
Okay. Okay.
Kwa hiyo lazima ujijengee heshima ile ambayo mlikubaliana aidha kanisani aidha msikitini, kwa sababu mliita watu wazima mkajenga heshima. Hata mfumo wa maisha nao unabadilika baada ya kuitwa Mr au Mrs. Kwa hiyo mifumo inafanyaje? Inabadilika. Hilo.
Anyway, Steve Nyerere bana kashasema kwamba tukubaliane na kwamba Dogo Janja ndio mume halali wa Irene Uwoya. So kwa stories na updates kama hizi endelea tu kukaa karibu na social networks zetu ambazo ni Facebook, Instagram na Snapchat kwa jina moja tu la Millard Ayo. Lakini ili kuwa mtu wa kwanza kupata stories kama hizi usiache tu kubonyeza subscribe button hapo chini ili kuwa mtu wa kwanza kupata stories kama hizi. This is AyoTV Entertainment and of course my name is Bina Kasembo.